Merci Excellence kwa kuniaccorder tena micro. Tunashukuru sana sababu tulienda kufanya huis clos quand même. Hatukufanya huis clos sababu tukokotane hapa tena. Tunapenda kuambia ile kitu tunawaza sisi. Ile ambayo ndugu Samadari alisema hapa, alituonyesha namna gani kuko fuite ya franga zimoja ambazo watu walikuwa wanachukua kwa maintérêts yao, njo kwenye yeye alibaattaquer na wakaanza kuleta ile kidogo kwa wazalendo yenye haiko mu taxe ya leta, njo ile alipenda kujustifier hapa. Kungambo yetu sisi kama vile wazalendo d'ailleurs tunaendelea kushukuru chef de l'État kwa kutia mawazo sana kwa wazalendo na kuangalia namna gani wataanza kuassister wazalendo kwa kazi wanayoifanya. Na wazi kama gouverneur alifika na iko na neno, iko na message ambayo alituambia tunapaswa ambia wazalendo, na ndio hii message ambayo mimi nilienda kuambia kule. Na kwa ile message tunapenda kusema kwamba gouvernement vraiment inakubali kukamata en charge wazalendo. Peut-être kuko watu wengine wenye habiko informé, tunasema gouvernement inakubali kukamata en charge wazalendo kwa chakula kwanza. Na kama gouvernement déjà ilishakubali kukamata en charge na inaanza kuonyesha maactes moja kameme, tunapaswa kuféliciter gouvernement yetu kupitia chef de l'État son excellence Antoine Félix Tshisekedi kwa courage yenye nayo na amour anaonyesha kwa wazalendo. Na pamoja na ile kitu ambacho tunaweza kusema kama tuko naingia mu phase ya identification ya maéléments yetu groupe par groupe. Compte tenu na montant peut-être yenye tunaweza kuwa tuko tunaipewa haitasifia kwa kukulisha wazalendo kunouer les deux bouts d'un mois, alors peut-être montant itakuwa kidogo, na ndio maana na sisi tulisema kama normalement tuingie mu identification ya maéléments mwa ile magroupes yote ya wazalendo yenye iko hapa. Donc sisi tunasema kwamba ni kitu ambayo watu wanapaswa kuikaa chini entre gouvernement central yenu yenye yetu tuseme pamoja na watu ya FEC. Nasikia hapa kwa pétrolier bana accuser, banasema kwamba no, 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 ile franga tunapatia wazalendo, na sisi tunapenda kusema kwamba ile franga sisi hatuionake, mara mingi tunaonaka baisha tulishia chakula, sijui kama iko vile wazalendo wako hapa, hakuna mwenye shaona likuta kumkono hivi. Sisi tunapenda kusema hivi, sisi wazalendo tutajicontenter kwanza na ile pesa ambayo leta anatupatia. Tujicontenter kwanza na pesa ambayo leta anatupatia. Kuko franga mingi ilipotea kwa hii masiku ilipita. Kinshasa madélégation inakuya banatuma mafranga mafranga, na ile mafranga utaangalia ni giza. Tuangalie mission ya franga inakuya ni kupunguza mafujo. Tunapenda kusema pia kwa wazalendo wenzetu, hata mabarrières tunapaswa kumaliza mabarrières. Tuko hapa kama tunapenda tuendelee na mabarrières na leta akate ile franga alisema kama ataanza kutupatia mabarrières ikufe parce que population ijikute iko en paix. Tusitracasser population. Tunasema kama tuko na sécuriser population na mabiens yake, tusécuriser population, tusiseme neno na contraire yake à la fois. Donc kitu ya kwanza, zile barrières wazalendo wenzetu wako hapa, tunatoka hapa tunaenda ku réunion yetu, tuwaonyeshe franga leta lituma, tupatie watu wote, kila mtu asupporte kikosi. Hakuna franga ya kupewa unaweza kukulia hapa muvile. Hapana, kama unapewa ile franga compte tenu na effectif yenye uko nayo, utapewa ile franga, ile franga ikulishe Patie. Kwa ile réunion tulifanya, tulipenda kusema hivi, sisi tutaconstituer équipe ya sécurité ya ville ambayo itacollaborer na FARDC. Ile ndio kisi tulipanga. Donc liste ya nani, ile commandement yenye tutatia hapa juu ya kuangalia masasi partout kunalia, hatutapenda ile masasi kulialia un peu partout. Luvungi tulifanya ile réunion, situation hivi iko calme, na tunapenda hapa napo Uvira, donc tufanye vile vile, fujo iishe hapa. Tutakamata baéléments mu groupe zote, tunaconstituer kama ni peloton mbili, alors zitakuwa chargé fasi risasi inalia, tunafuatilia pale, alors tunafunga wale watu, tunapeleka ku bureau de ile njo réunion tulifanya hapa siku zilipita, rapport yake utaipata ya ile réunion. Alors tunasema kwamba vile vya kule kufeke, mambo ya feke vraiment ile tuache kwanza, tuache kwanza ile mambo ya feke, tuache kwanza, isitusalie. Donc développement aussi iko nécessaire, tuangalie namna watajenga zile barabara, isikuwe argument ya kusema kwamba no juu ya wazalendo ndio maana développement kwa kufanya Uvira. Kwa hiyo tuwaachie kwanza wafanye ile kazi. Je dis et je vous remercie.
Distingués invités à vos titres et qualités respectifs. Le protocole d'État est heureux de vous accueillir dans cette salle pour une séance de travail. Sans toutefois tarder, nous invitons le directeur de cabinet à l'intérim pour la suite du programme.
Wandugu wengine, jambo na karibu tena. Tunashukuru jinsi mmejibia kwa invitation ya gouverneur ambaye amealika wa responsable ya wazalendo, amealika conseil de sécurité, ba membre ya gouvernement provincial, société civile, ba leader mbalimbali, comité de sage yetu ya Uvira na wengine wote, tunasema asante na karibu sana. Message yenye iko mwenye atakommunike ni mkubwa vice gouverneur, na tutafanya tu échange kidogo tupate solution ku objet ya yetu ya leo. Chaque fois que unapenda kuongea ni kulomba parole kwa vice gouverneur ambaye atadirige kikao hichi ili maongezi yetu ipite usalama. Basi bila kukawia, tutapatia autorité provinciale neno ili awambie objet ya kusanyo wa leo. Asante.
Amujambo, amujambo tena. Kama vile directeur de cabinet à l'intérim anatoka kusema, tunaanza kwanza kuwashukuru kwa kuitikia wito. Mulipata vibarua vya invitation ya liwali na wengi wameacha kazi zao na walikia kurépondre. Ya pili, kabla niseme, nilipenda kuwajulisha ya kwamba liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki alikuwa na pania kukuwa na sisi hapa leo kwenye kikao, lakini alipata empêchement ya dakika ya mwisho. Sikuwa najua kama nitakuwa humu, ila aliniita na akaniambia kwamba ni mureprésente juu kuko ingine maobligation ya leta yenye ilimwempêcher kukuya na kukuwa na sisi hapa kwetu kusala ya mairie. Hatutawachosha, Nitaka tu kucirconscrire cadre yenye tuko hapa pour que sie wote tuelewe. Unajua ya kwamba depuis accession ya pays yetu ku indépendance, Bakongomani tuliweza kuchagula comme mode ya gestion démocratie, le pouvoir du peuple, na ile mode ya gestion inatuoblige sie comme ba autorité provinciale na ba autorité kuma niveau yote pour rendre compte. Nous avons l'obligation de rendre compte à notre peuple, bajue benye tuko nafanya na benye tunawaza kubifanya. Fort de ces principes, démocratie iko na socle yake kubwa juu ya gestion ya cité, c'est le dialogue. Un dirigeant mwenye haiko pour le dialogue, la concertation, hawezi weza kuongoza. Le dialogue demeure l'un des socles importants pour gérer la cité. Fort ya ile conviction, sisi kama wa autorité provinciale tulisema avant muzi fulani fulani yenye itakuwa na marépercussion ku quotidien yenu na ya wandugu wengine wenye wako manyumbani, yani tuseme raia yetu, tuliestime nécessaire wa consulter, na ndio maana unaona tuliélargir cadre. Nous espérons que échantillon yenye iko hapa représentatif yenye inareprésente pratiquement toutes les couches ya population yetu. Tuliwaita pour que turéfléchir pamoja, lete maoni kwa heshima na ordre kama vile vinafanyika. Tulipenda turéfléchir kusema ya kwamba comment concilier la guerre et le développement, comment tunaweza, namna gani tunaweza kuconcilier vita na maendeleo. Kweli nchi yetu iko mvita. Sisi wamoya tumeacha maofisi Bukavu, sasa hivi tuko hapa. Bengine bandugu yetu wazalendo baliacha nafasi zao wake na wabibi juu waende kugombania nchi. Mais entre temps, eske kama kuko vita hatuwezi pia kuwaza juu ya développement? Comment tunaweza tengeneza mwingine? Comment tunaweza créer une bonne organisation na canalisation ya pesa ili inufaishe batu yote? Quand il y a la guerre, il faut tout mettre la croix sur le développement. Sisi kama serikali yenu ambao mulichagua na mkaitia pale na liwali Jean-Jacques Purusi, tuliweza kusema ya kwamba malgré vita tuko na obligation ya kufanya quelque chose. Hapa Uvira njo kwenye balidécider kukuwe chef ya province ya Sud Kivu, njo banatia chef-lieu ya province mu axe Uvira Fizi, njo kuko chef-lieu.
Tu province inarudia tena Bukavu bila kuacha hata trace. Il y a une opinion large mu société yetu yenye nasema Jean-Jacques, tunawaona hapa sasa, nini yenye mulishafanya? Wao wanajua sana kama uko vile, nini yenye mtafanya? Banapotuona tunapita kwenye magari, njoo wale wanapita. Sisi wa autorité provinciale tulisikia ile kilio na tuliona ya kwamba tunaweza kuwa tuko tunapita kwa magari, tunaenda tunarudia, siku moja wanatupiga majiwe. Na mie na mwe hakuna mwenye anajua avec précision. Sie tunakuwa wakaaji ya Est ya République Démocratique du Congo, particulièrement mkoa wetu mkubwa ule wa Kivu, entre autres renommée yenye tuko nayo na yenye batu yote banakuwaka natujua depuis juu nilitumika ku présidence ya République Démocratique du Congo pendant 5 ans comme conseiller wa rais, na saa tulikuwa nazunguruka mu maprovince mbalimbali, ukienda Bandundu, ukienda Equateur, ukienda Kasai, utalia, utawaza kama uko mwantiquité. C'est là où j'avais compris que kumbe, oh, kumbe si tuko na avance ya ajabu. Moi j'avais compris, oh, kumbe si tuko na avance, tuko na makubwa, unamuogopa chef, chef, umefika kwako unashangaa. Batu bamoa biwa bangali hii wanaita hii mai ya kunywa hii machupa ya mai ya kunywa, ndio batu biko gombania raia bapate ile juu banauzisha. Nipatie kopo pesa ngana niona na banamuke wanatoka juu ya kulomba tu ile. Mimi najiuliza, c'est pas possible. Abaonaki ile. Abaonaki ile. Kuko maite, watu wangali najenga ile sa vile kwa antiquité maiti. Na tulikuwa nafanya débat, tunaikala wanasema comment expliquer que ku est njo kuko vita, mais en même temps kuko vita, mais ako njo kuko najidévelopper. Les gens pensent que parce qu'il y a la guerre, tutacroiser les bras, tutafunga vitu vyote viharibike. C'est comment expliquer? Inakuwa est-ce que inakuwa ni vita ama ni nini? Le secret ni kwamba les Kivusiens que nous sommes, nous sommes un peuple entrepreneur. Tunajua tafuta, tunajua kuinvestir na tunainvestir zaidi sana kwetu, na tunapenda mingini yetu parce que kuko ingine maprovince yenye batu habapendi kwao, ils préfèrent aller ailleurs. Si esa batoto yenu tulipenda tujiakite na un devoir ya kubasensibiliser, kubambia mes chers frères, oui, il y a la guerre, mais passons au développement. Tuwaze juu ya développement. Na ndio maana tulikuya kubambia officiellement quelques projets zenye tunataka tufanye na zianze hapa karibuni avec votre soutien, na tutaambiana pour que tuziatteindre. Si gouvernement provincial tutabambia voici les conditions, nous sommes d'accord? Oui. Hatuko d'accord? Ok, on laisse, tusilaumiane. Vous êtes pour le développement? Oui. Unapenda milieu yetu ibadilike? Oui. Siko d'accord? Ok. Tu croiser les bras? Ok. Nous ne venons pas sie kubalomba ya kwamba mwanze kutupatia sisi franc. Hapana. Nous voulons réfléchir pour le développement ya hii entité yetu yote ya Sud Kivu. C'est pourquoi avant niendelee na nipane parole, nitaita ministre wa infrastructure, urbanisme et habitat, affaires foncières na hydrocarbures, Bwana Georges Kibonge, atupatie un résumé Les projets et les coûts ya ile projet na faisabilité yake. Merci.
Bonjour tout le monde. Ya kwanza nilipenda nijifasirie mjina. Jina yangu ni Georges Kibonge Babingwa, niko ministre ya ITP, Travaux publics, Affaires foncières, Urbanisme, Habitat, Hydrocarbures et Aménagement du territoire. Vile mkubwa anatoka kusema, nous avons élaboré un projet ya infrastructure ya province, mais plus particulièrement mu zone décentralisée. Alafu tuliwaza ni sur instruction ya Excellence Monsieur le Gouverneur, ni présenter ba projet ya infrastructure gouvernement provincial ili élaboré. Mais je voudrais, avant nianze, tu comprendre que ni ba projet moya zenye zinapashwa pata financement mu contribution ya ba pétrolier, ya club de pétrolier. Initialement, comme vous le savez, ba club de pétrolier bana appuyaka ba projet ya infrastructure mu province. Alors lorsque nous sommes arrivés, on a dit qu'il fallait tout modifier le système, tusibakilie tu Bukavu, mais tuingie mu ba territoire zote basikie baone impact ya hiyo projet tulikamata. Alafu mu ba entité tulicible. Ya kwanza, travaux de pavage urbain, kulikuwa ville de Bukavu, distance ya pavé ilikuwa ya 10 km na budget estimé ilikuwa ya 2 500 000 dollars américains. Ya pili ilikuwa ville d'Uvira, distance ya pavé ilikuwa 7.5 km na budget estimé ilikuwa 875 000 dollars américains. Troisième ville ilikuwa ville de Kamituga, distance à pavé c'est de 6 km, budget estimé est 1 500 000 dollars américains. Ya ine ilikuwa ville de Baraka, distance à pavé 6 km, budget estimé également à 1 500 000 dollars américains. Kulikuwa Walungu Centre, distance à pavé 5 km, budget estimé 1 250 000 dollars américains. Kulikuwa Shabunda Centre, budget estimé, pardon, distance à pavé 5 km et budget 1 250 000 dollars américains. Kabare Lwiro, 5 km, budget estimé 1 250 000 dollars américains. Kalehe Centre, 5 km, budget 1 250 000 dollars américains. Territoire d'Idjwi, chef-lieu, 5 km et encore budget 1 250 000 dollars américains. Après ça, kulikuwa programme ya travaux d'éclairage public. Comme vous le savez, l'infrastructure inaendaka toujours na éclairage. Ville d'Uvira, ville de Bukavu, tuliestime mu 10 km, nombre estimé kwa 350 poteaux et coût estimé kwa 840 000 dollars. Ville d'Uvira, 7.5 km, nombre de poteaux 275 et la coût ilikuwa 660 000 dollars américains. Ville de Kamituga, 6 km, nombre estimé 225 poteaux, coût estimé 540 500 dollars américains. Ville de Baraka, 6 km, 225 poteaux, Coût estimé 540 000 dollars américains. Walungu Centre, 5 km, nombre estimé 200 poteaux. Coût estimé 480 000 dollars américains. Shabunda Centre, 5 km, nombre estimé 200 poteaux. Coût 480 000 dollars américains. Kabare Lwiro, 5 km, 200 poteaux, 480 000 dollars. Kalehe Centre, 5 km, 200 poteaux, 480 000 dollars américains. Idjwi, chef-lieu, 5 km, 200 poteaux, 480 000 dollars américains. Le coût total pour éclairage, il était à 6 375 000 dollars américains. Kurudia pavage, projet à pavage, coût total, il est quoi? 13 625 000 dollars américains. Alors, je voudrais expliquer un peu par rapport à la chiffre, dans comment est-ce que le gouvernement, à travers la hiérarchie, tout les ciblé, tout estimé, comment est-ce que tu n'as pas gagné aux femmes. Comme vous le savez, c'est abusivement qu'on l'appelle taxe ya pétrole, mais c'est une contribution ya pétrolier. Ilikuwa validé ku banque. Ba banque zilivalide hiyo projet na ba banque balikuwa prêt kutusaidia kutupatia hiyo franga juu tulancer ba projet. Mais contrepartie ya ile franga balitulomba tuko na soubassement ya contrat na ni contribution ya ba pétrolier juu ikuwe ça je dirais donc ça contrepoids en fait, gage, garantie exactement. Alors ndio problème tuko nao leo. Mkubwa alisema tukue tubafasirie projet tuko nazo, et c'est un projet fascinant pour nos populations. Vile vile mnajua barabara iko vraiment c'est un problème, na nilipenda pia mjue kama hiyo projet ni projet ya kwanza depuis ba gouvernement zinakuyaka tu réfléchir comment tulete ba infrastructure fasi yote. Comme ça Murega naye mwenye iko Shabunda anaona infrastructure ya barabara, mwenye iko Kamituga, na tusikuwe isipote rêve twende tu Bukavu. Alors hii projet ni projet ya population, ni projet yenu, ni projet yetu, et nous avons intérêt ya kutia mkono parce que aussitôt tuko d'accord mwi projet, banque atatutia ba moyen disponible na mutaona tutatia comité moya ya suivi ya contrôle, population itakuwa pale, société civile itakuwa pale, si bote ensemble tutashimamia juu ya kazi ianze mu province yetu. Je dis, je vous remercie.
Ok, moi ça y est kulivrer masecret zimoya. Mais déjà enregistrement biométrique, parce que le problème ilikuwa kila mzalendo yuko natia nombre yake ya bongo, mais l'État anaweza omba. Ukisikia wanauliza bakomanda ngapi ngapi, l'État anaweza omba. On a mis en place sur instruction du commandant suprême et le commandant région est là que bazalendo baba enregistré enregistrement biométrique. Wao unasema uko na watu 500, tuoneshe kwenye mimi bana enregistré, et ile enregistrement biométrique itakuwa suivi na un geste à chaque muzalendo mwenye kwa enregistré, il aura quelque chose comme argent. Le commandant région qui est ici, je le félicite parce qu'il exécute. Au même moment, basoda wanapokea chakula nao wanapewa chakula. Alors, tunapenda nini? Tuprive tena développement. Président sikie ile beli tamu nilibasemea juu mupate ile crédit mutengeneze kwenu. Watu walikataa na yeye aseme juu wakamate mataxes. Mais ça c'est quel peuple? Ça c'est quel peuple? Nous, nous avons l'obligation comme bandugu yenu kubaambia, parce que tusikie nauma kulaumiana. Jean-Jacques, mbona kutuambiaka hiyo yote maréalité?
Si tu allais nous dire, on allait appuyer. Si tulikuwa na waza tu ni zenu mtakula ng'ombe mweba kubwa matubu, non. Cet argent ne peut sortir qu'avec la signature ya FEC na président wa club ya pétrolier et le gouverneur. Et tutaipana en garantie, on va vous faire ça comment? L'entreprise yenye tuko naangalia inaweza weza kukamata, il faut ikuwe entreprise yenye iko na capacité financière parce que c'est un projet sur facture. Projet sur facture manake haya. Banque hapa ikulipe. Banakwambia ok, tumika. Banakia vérifier, en tout cas alifanya kazi mzuri, iko bien, bana valider, utakuwa comité ya hapa local nasema nono, hii pavé ni za mzuri, banafanya canalisation ya mzuri, batu banasigner. C'est comme ça qu'on envoie maintenant à la banque. Na banque inafanya nini? Inalivre, inalipa ule mtu. On ne le paye pas tant qu'il y a kwa kitu. Il faut justifier ta capacité financière. Mie nakuwaka fier nikipita kwa aka ketu ka pavé ke kalianza kama ka demi kilomètre ifa miaka 6. Bwana Zebedi, haiko miaka 6. Ni miaka ngapi? 3. Unaona? Mais ukipita tu ya avenue tu hapa kidogo, vous sentez quand même kunyumba fier. Mais projet inafanya miaka 3 aishi. Mais si hatukie kuambia vitu vya miaka 3, tunawaambia tuvifanye avant twende Bukavu. Sasa bangine bakisema sasa no, muache. Muache, unapita turudie Bukavu, tukirudia Bukavu eske hiyo kombe tena itakuwa? Vous êtes si kama watakia kuifanya hapa sasa turudia Bukavu.
Utajibia tu sasa.
Ndio. Tuprofite na hii moment pour que turéalise ile projet. Kama nasema sana ni juu nilipenda munielewe, mais tulikia kufanya échange, atukia kuimposer na ensemble mtaika kidogo tutatoa résolution kama tunakubali et on aura fini peut-être hii réunion. Namaliza, c'était ça. Hiyo ndio ilikuwa introduction yangu. Tutapana maulizo ama contribution, batu bajiexprimer, c'est ça la beauté de la démocratie. N'ayez pas peur, vous pouvez me contredire, unaweza tu contredire, haina problème. C'est ça la beauté ya démocratie. Oui, tukamate kwa watano, wa pili, watatu ya dunia, kijana
Oh, sijui kama mnginisamee niseme kadogo kwanza, haiko ningisema tu kidogo kama mtanisikize.
unataka
Bo, mbele ya yote tuwe na hekima na utaratibu. Ndio maana kuna wakati mmoja nilisemaka wafanya siasa kwa wanakuwa na zabo invitation na ba seigneur de guerre kwa na zabo invitation. Kisha tutakuwa tunakutanana kila seigneur de guerre kwa mfanya siasa wake. Mtakuwa mnanisamee vimoya tu, napendaka kuporomoka sana, mtakuwa na nihurumia. Ndio kama mimi nashimama nakamata micro hapa, ndio hii neno mnazungumza ni ya lazima sana, naishukuru, ni ya mzuri. Neno ya kwanza napenda kuzungumza, maréunion ikikuwa mingi inaharibisha mwingine. Ndio neno ya kwanza. Maréunion ikikuwa mingi itaharibisha mwingine. Tuko muvita, muvita mkwake maréunion mingi, réunion zinaikalaka ku char de bataille ya opération. Napunguzia pale saa moya, mtakuwa mtusamee kama tutakuwa tunafika siba moya ni pire juu sijui aventure gani tuko ndani na tuko mu opération ya maréunion.
Ile ya kusema kila mtu hapa kusali isingekuwa vizuri, ingekuwa bora hii question kama tungeijua tungali kule ordre du jour, je pense que tungejiconsulte kwanza sisi wazalendo, alors tunabaki chini, tunajua koma tutakiwa kurépondre kwa hii question. Mais kila mtu alete mawazo hapa, alete utantu, tutaanza kukutana kutana hapa, havitatufaa kitu. Alors mimi nilikuwa na mawazo, mais mawazo yangu nilipendelea sana wenzangu tubakie fasi moja, tubaletee mawazo moja. Hii nilikuwa mawazo yangu ile. Asante.
Mimi nawaza
Nadhani munasikia jinsi commandant de Serance anasema hapa kuhusu maréunion ya mingi.
ndio.
Mimi niliwaza tupewe 20 minutes tutoke hapa twende quelque part ndio tulete jibu.
Ah, voilà. Asante. La région. Sans plus tarder, tutalomba maire de la ville apane local ya kibiro, bakomanda bazalendo biko hapa bapande babafungulie mlango bakae hata ile 15 minutes le temps que tutarecueillir ma question.
Naitwa Apollinaire Zabulon Mkonda, nilikuwa président wa Conseil des sages de Bavira na nilikuwa président wa Kasai Intercommunautaire. Monsieur le vice-gouverneur, tumesikia exposé yako. Sisi hatukatali développement. Guerre inaenda pamoja na développement, tuliviona msasa mwingapi. Lakini monsieur le gouverneur, ulionyesha contribution ya pétrolier. Nulle part sikusikia kwenye unaonyesha ile rétrocession kutoka Kinshasa inajuaga rôle gani ku province. Mwakole.
Novembre 2024 hatuyapata rétrocession hapa. Gouverneur sa alikuwa Lualaba, aliongea na président, tuko nasubiria ikiwezekana, na waza nitajirenseigner juu mi nilikuwa safari. Tuko nasubiria ya mwezi moya, itakuwa ya mwezi wa 11. Ndio habari.
Kwa majina naitwa Kabende Kijanja Jamari. Nilikuwa chargé la sensibilisation Wazalendo depuis 2024. Wazalendo nikawaweka mcentre Luberizi, wakapata fiche ya enregistrement, tukamaliza, fujo ikatusambaratisha, tulikuwa tunasubiria watusukumie fiche ya identification. Ndiyo swali yangu ni kusema batu abayue kama RAD iko na njia mbili, kuko njia ya kijeshi na kuko njia ya kiraia. Sisi tunatumika mkiraia, lakini mpaka hivi Uvira hatuna ofisi, tunabaki barabarani. Namna kusema tunaweza kusanya wazalendo tunashindwa, ni wenye kushika silaha wenye kusensibiliser ndio wanapeleka mambo yetu. Donc administration civile hakuna. Ile ni moja. Swali langu la pili, nimesikia mipangilio ya kujenga mwingine Bukavu inaendelea. Wakati mtakapotoka hapa mnatuacha Uvira haitatembea, lakini nilikuwa na mawazo, tuko na barabara ya kutoka Uvira kwenda Baraka, watoto biko wanafia mumai, watoto biko wanafia mumai na mitumbu, wengine wanabakia mubarabara na mapikipiki juu hakuna njia. Ingekuwa vizuri kiongozi uréfléchir kwa hii barabara ya kutoka Uvira kwenda Baraka. Asante.
Okay, nawaza utusaidie kulipa tax juu viongozi tunapataka franga mu tax, na wewe ujiacquitte na devoir yako. Oui, pati.
FEC chargé na département ya entreprise ya construction. Ndiyo, mimi nilikuwa nisikie tu na neno moja yenye ulisema pale juu ya gisi kazi zitafanyiziwa. Nawaza tuko mu hii réunion na usha tumobiliser kama il faut taxe ingie kuleta na franga zenye wanatukopesha ziko cash, na sie objectif yetu ni sie ba entrepreneur congolais locaux même njo tubénéficie na ile maprojet juu ni maprojet ya kujenga kwetu. Alors, je ne sais pas, je vous demanderai, ningewapropose mututilie macondition actuelle zenye zinajiadapte ku circonstance yenye tuko hapo juu tubénéficie ile projet. C'est l'argent qui sera cash, mais yenye iko na garantie. Mutufacilite na si tuaccepte kuzile maprojet Parce que vous risquerez de nous révolter pourquoi ba partenaire de collecte kisha tuko na macapacité d'exécution, mais tusikuwe ba partenaire d'exécution, tuanze ona bengine bageni njo banakuya kuexécuter ile maprojet kufranga zenye tuko tuna collecte.
Ingénieur Zebezembe. Ingénieur Zebezembe.
Njo maana, Excellence, pour chuter, ningelomba mutuadapte ku circonstance sakisi na moko napenda na sie tujiadapte ku circonstance yenye iko pour contribuer.
Ok, je prends en compte yenye unasema.
Ndio.
Niko na préoccupation tu moya, nitaka ulize Excellence. Wakati mnatuambia kwamba mna tenir compte na ville ya Bukavu, heureusement ulikuwa kusema, nilikuwa nawaza eske hamwezi kuanza kuélaguer ile maentité yenye iko ba M23 pour que tenir compte na budget ya kwenye mwe muko, pour que tusaidie kwanza kudiminuer coût ya projet, tusaidie kuenda dans ce sens, tuone kama franga mtakamata kubanki haitakuya kukua kamba kushingo. Ya pili, Excellence, Constitution na prévoir kama budget iko 100%, c'est ce qui est prévu, mais kuna pasha kwa rétrocession ya 40%. Njo papa Mule Mkonda aliuliza pourquoi haibaki yake. Nilikuwa nasema hivi, comme le gouverneur titulaire n'est pas là hapa saa hii, et que yeye ndo anaendaka Kinshasa saa yote kuonana na président wa République, pourquoi hawezi kuplaider auprès ya président wa République pour que président aite président wa Assemblée nationale, aite ministre wa budget na wa finance, babambie que pour la spécificité ya Uvira batusaidie kwanza ile 40% ianze bakia hapa localement, surtout les taxes ya trésor public. Ile ni ya pili. Ya tatu, Excellence, niko na proposition juu ya hii 60 francs congolais yenye inatokaka par litre, parce que ni FEC ndio naitoshaka. Mimi nilikuwa napenda bakubwa ya FEC batoke mwa hii question ya 60%, parce que kugérer bazalendo na ile mafranga haiko facile. Huko siku mtasikia wana créer madégâts. Mimi nilikuwa nawaza ni taxe yetu sie, na avant mufike hapa Uvira huko franga zilikuwa mu caisse ya l'État ya ile 60 francs congolais. Excellence, zile franga ziko wapi? Na kama ziko, zilishafanya nini? Tusaidie zitumiki. Proposition yangu, Excellence, na ile proposition nitaanza na question moya. Excellence, ulituambia hivi mbele tuanze ya kwamba pays yetu iliadopte démocratie comme mode de gestion. Nataka ulize Excellence, bien nasema sijui kama itakwaza wakubwa wa mambo ya conseil provincial ya sécurité. Niko na question tu ka kidogo, Excellence. Est-ce que ungali na confiance na mambo ya conseil ya sécurité provinciale? Juu ya nini? Bao njo service technique zako sur le plan sécurité. Na hivyo ndio walikwambia utoke Bukavu, ki Bukavu na kamatiwa na M23 na ukakuya hapa Uvira. Excellence, ungali na confiance nao kibanaweza kupatia, c'est vrai, sincèrement, ma conseil technique itakusaidia kuendelea kuishi Uvira? Est-ce que ulishafanya rapport Kinshasa que ba mambo yako ya conseil sécurité hawakupatia rapport za mzuri, na leo tunaona unakimbia Bukavu? Leo si wote hapa tuko wa déplacés de guerre, y compris wewe Excellence, na yeye tuko wa déplacés de guerre. Est-ce que hauwezi kutusaidia kufanya rapport hapa bakubwa hapa wenye biko hapa, s'il vous plaît? Hawatakupatia mashauri mzuri. Un, parce que mpaka leo bo kati yao bamingi banalala Burundi. Sai hapa, Excellence, hatuna bureau assemblée provinciale, alors que bono wanapaswa kusaidia na mawazo, bakwambie mkubwa, pour que tuoneshe watu wa Uvira que tuko nabo pamoja, tusaidiane, ma institution zote zirudie ku terrain yako. Hapa ndio province ya sai, mais pourquoi banabakia kule habata kusaidia kitu? Na kwa mwisho, Excellence, nitakumbusha kwamba kuna watu wako Kigoma sasa hivi, wa baba na wamama wachuuzi, na ile question peut être orientée kwa chef wa DGM, directeur provincial. Wamama wachuuzi na wababa wachuuzi wako sasa hivi Kigoma, wako bloqués juu ya problème ya Tenali. Banabakatalia kuingia que hawawezi, alors que balipitaka njia ya Burundi, na leo wanabakatalia hawawezi tena kuingia kwa ile njia parce que Tenali haitumiki. En attendant kisi mko na harmoniser, mko nafanya maréunion sur le plan ya yulu, unaweza kutusaidia kwanza muplaider bale ba commerçant wenye biko pale baingie bonnement, en attendant kisi mapourparlers itakuwa iko naendelea. Asante.
Nitakujibia hivi. Ba membre ya conseil de sécurité Si comme gouvernement provincial nabo tuko na ma relation horizontale qui sont nommés à Kinshasa. Donc ni hiérarchie yao ndio ina apprécier. Si vous avez quelque chose yenye unabareproche, je vous prierai unaandika kule, batavérifier. Si c'est vérifié, batabambia. Mais nous jusque là hatuna kitu ambaye situation ya Bukavu ilikuwa particulière. Situation ya Bukavu ilikuwa particulière, j'en sais beaucoup na sitaingia ma détail, mais retenez, ce sont des responsables. Kama uko na kitu unaweza enda kubambia, ils sont accessibles na kujulisha kama tuko naikala nabo bote hapa. Il faut aller, il faut nous visiter régulièrement. Mie naishi nabo pamoja et nous venons nabo Fizi pour une mission de 5 jours. Dieu seul sait ma condition gani balivoyager na ma condition gani balilala. C'est pour l'amour de la République. Donc ukitafuta kupata la vraie information, unajiinformer. Karibu Kavimvira magharibi Kilomoni, utaona kama batafuta benye uko naona pale karibu tu leo na kuinvite leo pa 18h30 tukutanane. Sawa. Question ingine yenyewe nauliza franga ya bapétrolier yenye ilikuwa nakutaniwa mu compte. C'est ça, c'est une bonne chose, c'est une bonne question. Na kujulisha hivi, tuko na compte mbili ya bapétrolier. Compte ya kwanza iko Bukavu, iko hapo $550,000. Bapétrolier ba Uvira, naweza safari iko pale, hata ni contredire, montant yenye iko hapa inavoisine ma 100 000 dollars, iko à peu près 100 000. Ile franga iko, hakuna maisha ikusa na njo yenye pamoja na ingine itaingia, njo itafanyiwa garantie. Hatuigusi, hatusemi franga tutakamata pour le développement, parce que na sisi ile développement inafanyika inajustifie passage yetu, inatupatia discours. Ile franga iko na ya wako, tunapenda tu compte ikuwe ya mouvement kwa baeli ya walomba ya kwamba baactionner à partir ya kule. La constitution leur donne beaucoup de moyens, de possibilités par motion d'interpellation, question orale avec débat et même motion de défiance. Badéputé iko na pouvoir ya kutoa même un ministre. Donc il faut lui poser la question. Je crois que c'est une question itafanyika kule ku niveau national. Unasema aseme ingine préoccupation kama kuélaguer la ville de Bukavu parce que iko occupé mon projet. Non, ni projet ya province mzima. Ni projet bon, imaginez-vous. Sie tuko mu optique ya kuwaza ya kwamba kwa hizi miezi ziko na kuya tuko narudia Bukavu. Nous nous battons pour ça. Tuko narudia Bukavu. C'est-à-dire tunapenda sie une fois pia tunarudia Bukavu. Ile compte ya bapétrolier ya Bukavu yenye ilikuwa kamatiwa na watu ya M23 ikuwe nayo en mouvement, ikuwe nayo en mouvement. Sasa ukisha unabakata huko, wale wa Bukavu wataweza kutia franga, bakiona tu projet natoka kwanza abaparete, et ce sont eux les plus grands contributeurs. Je viens de vous dire que alors que tulisignele ma contrat pamoja, mzee wangu hapa najua, mais eux, ils sont à 550. Je m'imagine que ingekuwa hivi tunaendelea, ile bapétrolier Bukavu ingekuwa ishakuwa 1 million. Ici chez nous watu tuko na magesticulation ya mingi kuhésiter, et à Bukavu ils le font de plein gré parce que ils sont résolument engagés juu ya développement. Donc yenye mimi naweza kuambia, tranche ya kwanza iko natoka ni kutengeneza hapo hapa, njo itakuwa kwanza modèle projet pilote inaanza hapa, njo miroir hapa. Donc gombania kwanza ya hapa kuonekana uione, na nakwambia ujue itaanza comme ça, utakuwa unatembea barabara unasema non, Il y a de quoi remercier. Na ile franga inaweza kurudia. La banque a déjà fait ses calculs, le mouvement, ile franga inaweza kurudia. Donc le problème ne se pose pas. Alors, kulikuwa ingine question ya ndugu oui.
Ya matenali.
Maintenant lié, je crois, DGM iko pale. Ok. Mpatie DP DGM.
Wa FEC, wakati gani ile 60 francs ya litre ilienda wazalendo? Sababu wakati ya mazungumuzo njoo yeye mzee atafuta kufasiria ile wakati ya mazungumuzo, sisi wote tuliona pamoja na DGDA na OCC na FONER na Hydrocarbures, tukasema tunajua gisi mnakulaka serikali manyanga yenu, mkati ya sécurité yenu na sécurité ya mwingine, ile marupurupu njo mkwe munakamata mjiarrange kusudi ya kuwa napatia hao wazalendo chakula. Alors hatuyui depuis quand sasa sie ile 60 francs ya mulitre ilihama igeuke ya wazalendo bila kutujulisha.
Asante sana.
Na kama ni kweli ile 60 francs ilihama kwa wazalendo, na kama wazalendo wapendi kuiacha, mimi kwa hekima yangu kidogo ningeona hivi tunataka maendeleo, ile 60 francs tuidiviser basi hata par deux, 30 francs iende kwa maendeleo na 30 francs isaidie wale wazalendo. Asante.
Ah, okay. Nataka kuexpliquer président wa CDJP. Mie najua ilianza namna gani. Sa tulifika tuko hapa, tulikamata kwanza mwezi mzima atulipishi mataxes, tulikuwa na observe, na wakati tuliobserve tukaita watu tukawasensibiliser, tukasema ya kwamba pour partager na population misère tuko nayo, tuliweza même opérer réduction ya paiement ya manomenclature ya mataxe ya province de 100% à 60%. Mais aujourd'hui, contexte n'a changé. Contexte n'a changé. Tuko acculé par le développement na si comme gouvernement provincial tuko appelé kusaidia pour les besoins ziko hapo. Sasa bazalendo na FEC balikuwa natia pression ku DGDA, maréunion ilifanyikaka, nawaza mzee Bwaja anajua. DGDA ilikatalaka kato kato. Baada ya kuona banashindwa kupata solution ku DGDA juu ilikatala, DGDA ilisema bo ni bafanyakazi ya leta mpaka barua itoke Kinshasa, twende Kinshasa balete barua njo bakuwe nasema ya kwamba watakuwa na pana. Balisema wao wanatumika na Sidonia, hawawezi. Sa balipata ile visirani kuona kule banabakatalia, njo bazalendo tulilamukaka tu un matin, tunasikia habari banasiéger mastation zote za macarburant mu ville ya Uvira na kuambia kwamba hakuna yenye itaingia ama hakutatumika. Bapétroliers bakaingia mu réunion. Sasa sie kama zalendo wanaweza kama kutuikalia na bunduki kuma station. Naweza commandant région alikuwa ayaingia, banaanza tuikalia na mabunduki kuma station, sitaleta vitu vitaribika, moindre erreur macamion citerne yetu itasambuka na inaweza lunguza hata mwingine. Ba pétrolier bakasema basi mkuye tuongee, mnapenda nini? Okay, sie kule vinashindikana vya DGDA, tunataka mate taxe ya province yenye tunapana comme contribution, tunatanza kupatia. Bakasikiliza.